Nje ya hayo, kule kuna mabalozi, kuna nyumba za mabalozi wanajenga, kuna mashirika ya kilimwengu, kuna faida ya kukodi nyumba, kuna mumeiona Umarekani, USA, si wamekubali pale uwepo wa Umoja wa Mataifa? Mnafikiri wapumbavu wale kukubali Umoja wa Mataifa ubaki pale? Kwa sababu ile biashara ya wale watu kuja pale Umoja wa Mataifa, mahoteli, magari, majumba, ofisi, siji maintaneti, makila kitu, biashara za mikahawa. Siku za Umoja wa Mataifa ukienda pale, nishahi kwenda mie ndugu yenu, nimeshafika pale, utafikiri labda uko Mnazi Mmoja kwa lile zogo la watu. Ndege zinakodiwa na kurudi. Hawa wenzetu hawa kwa miaka 50, kwa miaka 50 wananufaika na mambo hayo, wanapata kila kitu kinachohusu muungano nje ya ule utaratibu wa utawala upande wao. Sasa kama vyema basi miaka 50 ijayo muungano makao makuu yawe Zanzibar, ndio na yawe basi Zanzibar. Na sie taxi driver wetu wangepata hapo kutwa kigari kimoja, babu Juma, babu vipi, gari yako ipo, kutwa pale anangojea abiria mmoja. Serikali mbili sio ufumbuzi wa mapinduzi na serikali yetu. Serikali mbili ni kutumaliza. Na nilishasema kwenye mikutano mengine kwamba hawa wamehakikisha kwamba hatuna hizo nguvu za uchumi, hatuna nguvu za serikali, hatuna mambo ya nje, hatuna nini dhamana ya sheria za forodha, hatuna chochote. Bwana mkubwa aliokombelea haki huko alijua kabisa kwamba nkiwanyang'anya jeshi, nkiwanyang'anya mambo ya ndani, nkiwanyang'anya uraia, nkiuchukua uchumi, nkichukua suala la fedha, hawa hawana serikali. Si tumeshika tu mapinduzi, tumeshika tu mapinduzi. Yeshaibiwa tangu 64, hayapo. Sisi kizazi ndo tunadai yarudi. Yule bwana mkubwa yule, baada ya yale mapinduzi ya 64 yakaishi miezi 4 akayapindua. Bwana mkubwa yule mapinduzi kayapindua. Nimeshasema mikutano mingi sana na kitabu hichi nimeandika, mapinduzi kayapindua Nyerere 64. Tunachofanya sisi kizazi cha sasa ni kurejesha mamlaka ya mapinduzi yale ya 64 yalopinduliwa kwa faida ya Wazanzibari wote, si kwa kikundi. Oha. Watu wa Kiembe Samaki mpo. Sasa kilichomponza Mansuri ndugu yangu ni hicho, kwamba haya ninayoyaeleza Mansuri kayafahamu. Anakumbuka baba yake alivyokuwa ameingia kwenye makambi na gari lake la kubeba makumbi. Namjua yule mzee, namfahamu. Siku ya mambo, badala ya kubeba makumbi akabeba wapiganaji. Mansuri ni kizazi cha kwanza baada ya baba yake. Anatetea nchi yake, anatetea mamlaka kamili ya Zanzibar, anafukuzwa. Juzi mmekwambieni kule wamefukuzwa wangapi? Kafukuzwa Aboud Jumbe, kafukuzwa Sefu Sharifu, kafukuzwa Babu Juma, kafukuzwa Machano Hamisi, kafukuzwa Ali Haji, kafukuzwa marehemu Mzee Mlo, kafukuzwa Maulidi Makame. Na Raza yuko njiani. Lakini pamoja na yote hayo, bado tumesimama tunasema Zanzibar kwanza, muungano baadaye. Na wakitufukuza, wakitupiga. Juzi nilisema na leo narudia, mwambieni huyu nahodha, kifo sio jibu. Kama kuua ni jibu, angefanikiwa Israeli kuwapiga wa Palestina. Kwa hivyo sio jibu kuua. Kama kufanikiwa kwa kuua, angefanikiwa Gaddafi. Sio jibu kuua. Kama kuua ni jibu, angefanikiwa Afrika ya Kusini. Sio jibu kuua. Jibu ni kusikiliza maoni ya wananchi, mkabadilika watawala. Watawala hamjifunzi tatizo lenu, mpaka mnaona watu wanaingia ndani Ikulu ndo mnaanza kupenda kwa mlango wa nyuma.
Kuua sijibu nani nahoza. Tunachosema Wazanzibari wanataka nchi yao, na sisi tulishauliwa 2001 na kesho tunakwenda kuadhimisha pale uwanja wa Kibanda Maiti. Wengine mnakumbuka, mimi ni mhanga wa hayo. Washehe wanauliwa pale tarehe ile 26, shehe wa pale Baraste Kipande katiwa katika gari yangu. Mama yangu yuko nyumbani kwangu anataka kurejeshwa kizini, kaingia ndani ya gari yenye damu ya shehe. Wengine mpaka leo kule Pemba wana marisasi mwilini. Wale ni muhanga wa kudai mapinduzi yetu halisi. Wale hatuwezi kuwadharau. Damu yao ni maji ya mche ya kufufua uzalendo wetu wa kudai nchi yetu. Hatuwezi kurudi nyuma. Tukirudi nyuma tumewasaliti wale. Na moja katika tatizo la viongozi wetu, na nawaambia na nyie viongozi wa CUF, tunafikiri kwamba sisi tutapambana kudai haki yetu Zanzibar tunufaike sisi. No! Sisi tufe, kinachokuja kinufaike. Matokeo ya baadhi yetu kupata uwaziri ni njia ya mpito tu, si chochote si lolote. Sisi tunataka tupate nchi yetu, na katika hilo wengine tutakufa, wengine tutabaki na vilema, wengine tutakosa hata haki zetu, lakini mwisho tutafika tu. No retreat, no surrender. Kwa hivyo huyu bwana huyu Abdul Malik Haji Jecha, nimwite aje azungumze na nyinyi, aeleze. Huyu ni sehemu ya mapambano. Mansuri ameacha pengo, haliwezi kutajwa akujazwa na Mahmudu. Mimi sipendi kumsema Mahmudu rafiki yangu, lakini naomba mwambie akumbuke alivyodhalilishwa pale wakati wa kutaka kugombania mpendaye pale. Kaambiwa nini babu nani Dandash? Kaambiwa kwanza ende Bombay, akaambiwa ana pasipoti mbili, moja ya Canada, wakamdhalilisha pale, akachukia, akaondoka, akaenda zake kusoma. Atile anajitia kimbele mbele, hemie CCM wapi? Wewe CCM wewe? Wanakutumia tu hao. Kesho kutwa ukiwakera na wewe kwenda. Haiwezi kuwa Raza awe sie wewe uendie. Haiwezi kuwa Mansuri awe sie wewe uendie. Mgombea wetu anakuja kuomba kura kwa watu wa Kiembe Samaki kwa lengo la kusaidia kuendeleza mapambano yetu ya kudai nchi yetu. Tutaendelea kudai nchi yetu vyovyote itakavyokuwa. Mheshimiwa mgombea, njoo jukwaani.
Jimbo la Kiembe Samaki wasijigambe, CCM wasijigambe. Jimbo la Kiembe Samaki mwenyewe Abdul Maliki. Jimbo la Kiembe Samaki mpeni Abdul Maliki.
Haki! Haki! Kumbe nauweza kidogo. Mheshimiwa Abdul Malik Haji ni mgombea wetu, anakuja badala ya Mansuri, aendeleze mapambano, ashikiriane na sisi. Tunakwenda Dodoma. Sisi Dodoma kwa hoja tumejiandaa, kwa matusi hatuwawezi, kwa maguvu hatuwawezi, lakini kwa hoja tutasema, na hatunaoga, maana tayari si maiti. Ndio sisi maiti wengine tushakufa. Kusema na kudai haki si dhambi. Kufa kwa ajili ya nchi yako si dhambi. Kijana atashirikiana nasi, kwa hivyo tunaomba mumpe kura. Jamani, mtampa kura? Haya, tumsikilize basi ajinadi kidogo na yeye aeleze kile ambacho atafanyia watu wa Kiembe Samaki. Asanteni sana. Karibu.
Asante. Haki! Haki sawa kwa nani?
Wasioipenda haki. Zanzibar! Zanzibar! Wanaume mnadorora, mnanikera kweli kweli nyinyi. Hivyo mkisikia ina data mtakuwaje? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Juma Duni Haji, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wenyeviti wa wilaya, jimbo, waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Waheshimiwa, mimi nimefagiliwa kila kitu. Sijui niseme nisiseme, nilonge nisilonge, amjashiba tu. Ah, jama jama jama. Kweli? Basi nakwambia ni kitu kimoja. Mimi Abdul Malik Haji Jecha, mimi sina baba sina mama. Wapo watu wanadai huruma ya baba na ya mama, wanawaleteni mama, muonee huruma kwa mama. Mimi sina baba sina mama, huruma yangu iko kwenu. Huruma yangu iko kwenu kwa sababu mimi baba yangu ni Zanzibar, mama yangu ni Zanzibar. Ndio maana nasema Zanzibar. Mmenielewa? Sitaki kuleta mama hapa nikampanga hapa mkamuona kama ana sura nzuri na familia yangu yote nikakuonyesheni nikakufahamisheni. Mimi mama ni Zanzibar, baba ni Zanzibar. Wala sitaki kujinadi kwamba nitakufanyeni barabara nzuri nikuwekeni lami mpaka Buyu, wala kukwambieni Vespa hizi hapa mtapandia, wala milioni hizi hapa nitakupeni. Huo wote ni udhaifu. Huo wote ni udhaifu. Nitakuwa nakuonyesheni kwamba mimi sitawatetea baada ya kusha kuchukua hivyo vitu. Lakini mimi kubwa kwangu kushikamana na nyinyi kuhakikisha kwamba tunapata mamlaka kamili. Tuache woga. Tuna woga mwingi sana sisi kwa kudai maslahi yetu. Tunaogopa hata kwenda kupiga kura kwa sababu mnatishika na bunduki. Tunaogopa kwa sababu mmetishiwa mizinga na madege. Nakwambieni huyo anaojisifu ameviona tu, ameonyeshwa kwenye maghala. Sisi ndo wenyewe tumevichezea na tunatengeneza. Mimi mwenyewe ninagaragara navyo, ninatengeneza. Wamenifunza. Sasa mimi siwezi nikaviogopa wakati mimi naweza kuvigaragara navyo na nikatengeneza. Sasa nyinyi na nyinyi mnaogopa nini? Mnaogopa bwana. Nataka mtokeze kwa wingi tarehe 2. Na hakuna kutishika. Wale mamluki kama wapo, nyinyi msijali, watu wapo. Msijali. Sisi tunataka nchi yetu kwanza. Zanzibar yenye mamlaka kamili. Na haiwezi kuja nchi bila kushikamana. Mwana CUF, mwana CCM, mwana nchi wa Zanzibar, wote kuwa kitu kimoja kudai mamlaka kamili. Nitaingia barazani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kura zenu. Nikifika barazani na vinjari juu ya mamlaka ya Zanzibar, na kwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, ya bunge la Katiba, na kwenda kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar kudai mamlaka kamili. Hakuna kitu kingine, hakuna kulala. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Kwa hiyo waheshimiwa, kweli Zanzibar majimboni tuna matatizo mengi, tuna matatizo ya elimu, ajira, wajasiriamali wana matatizo, wazee mayatima wana matatizo, Wavuvi kama tulivyozungumza wana matatizo, ustawi wa mazingira wetu una matatizo, kama jimbo letu la Kiembe Samaki, mara mafuriko ya maji hayajulikani yanatokea wapi. Umoja wetu umevurugwa kwa kuletewa chuki za kupandikizwa, huyu Mzanzibari, huyu Mtanganyika, huyu nini. Hafukuzwi mtu. Zanzibar ni yetu sote. Katoka Shinyanga ni Mzanzibar, madamu amekubali kuishi Zanzibar. Katoka Tabora ni Mzanzibar, katoka Mwanza, katoka popote alipotoka, hafukuzwi mtu. Tunataka mradi, tunataka watukubali, tushikamane nao, kiwa Mnyamwezi, kiwa Mruguru, lakini tushikamane naye katika kuidai maslahi ya Zanzibar tu. Msitishike, mnatishwa, mnaambiwa mtafukuzwa na CUF. CUF haimfukuzi mtu. Kuna Wazanzibari wanaishi mahala mwingi sana. Wanaishi mahala mwingi sana.
Hawajafukuzwa na wengine wanaletea maslahi watu wao. Na nyinyi kama mmekubali sisi tuwe na mamlaka kamili, mmetuunga mkono, hatukufukuzini, wanakudanganyeni. Tunachotaka mamlaka kamili ya Zanzibar ili iweze kuwa na uchumi imara, ili iweze kuwa na mapato mazuri ya kuwafanyia nini haya ambayo nyinyi mna shida nayo. Shida kama nilivyozieleza ni nyingi. Kina mama wana usumbufu katika wakati wa uzazi. Sasa hivi vyote hatuwezi kuvitekeleza bila mamlaka kamili. Tukiwa na mamlaka kamili, tukiwa na nchi yetu ina mipango yenyewe ya uchumi, haiingiliwi, lazima hii hayo yote yataondoka. Kwa hivyo ushindi wa Abdul Malik kupata jimbo hili la Kiembe Samaki ndio ufanisi wa kuleta mamlaka kamili na ndio ufanisi wa kuondoa matatizo haya yote ambayo tuko nayo. Na waomba sana waheshimiwa wananchi wa jimbo hili la Kiembe Samaki, nipeni kura zenu, nikulipeni maendeleo. Nipeni kura zenu, nikuleteni Zanzibar yenu. Haki sawa kwa wote, Zanzibar kwanza, muungano baadaye. Asanteni sana.
Haki. Kabla hatujaruhusu rusha roho,
Tutaanza gari ya mgeni rasmi itatanguliwa na gari ya mgombea, mkurugenzi wa uenezi. Msafara huu utaondoka hapa mpaka mbele ya safari kumshindikiza mgeni rasmi. Kwa madereva wa gari hizo wakae tayari kwa kuwapakia viongozi hao na kuanza safari. Lete rusha roho, tuanze kuanza kuondoka.
Zote mwenye macho haambiwi tazama,
Haki, haki. Kuna tangazo dogo, kuna mwenzetu mmoja aliazima kanga, aliwaazima wenzetu kanga pale kwa ajili ya kuweka alama, aje apate walinzi, kanga ipo hapa, aje chukua nguo yake. Lete rusha roho.
Zote mwenye macho haambiwi tazama, basi